People have wounds and scars from that journey. Na sasa hii pia tuko safari ya kwenda Singapore, lakini lazima tupikie Canaan. Lazima tuone Canaan na macho, kwa sababu baba alisema tuende Canaan. Hata tukienda Singapore lazima tupikitie Canaan. Tukienda Singapore lazima tupitie pale. Na vile tulisign pale tukuwe ndani ya broad based government, tulisign pale on 7th of March last year, tukasign mambo 10 pale ndani. Tukasema mambo ya NADCO reports, mambo ya compensation of victims. Na kwa saa hii kuna pesa bilioni 2 imetolewa katika budget, na nashukuru hao viongozi wetu na viongozi wetu wa ngazi za juu, Dr. Oburu na Rais, kwa kuweka ile bilioni 2 pale. Watu ambao waliumia katika maandamano, hii ndiyo saa mtu asibaki nyuma. Ukijua mtu mwambie apeleke jina kwa chama, lazima wapate compensation. Si ya kwamba itarudisha maisha, si ya kwamba it will heal the wound, lakini it's a recognition that a wrong happened. It is a recognition that a wrong happened and an apology. Tulisema pale mambo ya devolution. Leo tulitoka katika 397 billion, leo tuko katika 428 billion ya devolution. Hiyo ni progress katika ile 10 point agenda. Ile ambayo pia tunangojea bunge wamalizie ni mambo ya 2/3 gender rule, ndio kina mama pia wapate nafasi ya kuingia katika mambo ya uongozi wa siasa. And I want to tell the young women here and the youth and all the officials of the party at the local level. Sahii watu wanang'ang'ana juu ya mambo ya chama, wengine wamekaa nyumbani. Wakati wa nomination ikifika, wanaambiwa wewe una makaratasi, una nini, una nini. Wengine wanaletwa kutoka kwa maofisi, wanakuwa nominated. Wale ambao wameng'ang'ana wanabaki nje. Hiyo haitawezekana. Mmekubaliana nayo? Na sisi sasa hakuna mambo ya opposition, sisi na ODM tumemalizana nayo. Sisi tunaingia serikali. We are in the broad-based government. We are going to negotiate to get into government. And as has been said here, the ODM party will get its share. Ile share ya ODM, any person who is an ODM person, iwe ni Oparanya, sisi tuko nyuma yake. Iwe ni Hassan Ali Joho, sisi tuko nyuma yake. Iwe ni Otuoma, sisi tuko nyuma yake. Iwe ni Simba Arati ya deputy party leader, tuko nyuma yake. Iwe ni Junet, tuko nyuma yake. Iwe ni Talani, tuko nyuma yake. All of us as an ODM family, we will go with the person who goes ahead, not minding the tribe, kwa sababu wao watu wote wamesimama na Raila miaka yote. Nimemaliza mambo yangu, niseme ya kwamba ODM power, youth power, Busia hoye! Wacha nimwalike azungumze na sisi akimalizia, our deputy party leader Paul Simba Arati.
Leo ni leo. Leo, leo ni leo. Leo, leo, leo ni leo. Asemaye kesho ni muongo. Asemaye kesho ni muongo. Mama.
Esimbarati khuboreranga bit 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 khuboreranga abula balukalakasa khuboreranga gavana wa Busia olukalakasa Simba Arati Gladys Wanga kuye bindu omukhono mukhono mukhono mukhono. Abakeni bengira mudala murembule, abakeni bengira mudala murembule. Esimba Arati olukalakana lwa bakeni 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 bakeni.
Haya, haya,
Shi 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 shi.
haya. ODM. Nataka nisikie watu najua tuketi tafadhali. Wale mmesimama tuketi. Wale mko pale viti ziko nyingi hapo, ketini, peana nafasi hapo. Nitakuwa mfupi sana. Wacha nione kama I'm addressing the ODM fraternity. ODM. ODM. Tunataka power. Mtanikubalia nitakuwa mfupi kwa sababu tunaingia town. Tutafanya mkutano kidogo pale kwa town ndani. Kwanza Mheshimiwa Paul, nataka nikushukuru sana.
Katika chama cha ODM kuna kuanga na joto, na hii joto ni ya kawaida. Mheshimiwa Etalanyi, unakumbuka kule Busia tukiwa na nini? Na joto. Tumerudisha joto hilo chini. Naomba Mheshimiwa Paul Otuoma, tafadhali usikubali tena crisis ikue hapa Busia. Let us make sure kwamba tumesuluhisha shida iliyopo iishe. Kibinafsi najua kwamba nimeshughulika karibu sana na vijana wa hapa Busia, na zile grupu zote nimeamua pamoja na wewe tutaongea na wao ndiposa chama kisimame. Kwa hivyo vijana tutakapowaita tunataka tuwasikize, kwa sababu nguvu ya chama iko katika vijana. Na hata baada ya kumaliza mkutano huu, wale vijana ambao mtakuwa hapa, tutaongea na nyinyi tukimaliza mkutano hapa. Kwa hivyo tutakwenda hapa, baada ya kumaliza tutaweza pia hata rudi hapa ndani tuongee, tukubaliane, ndiposa tujenge chama. Kitu ya pili, Mheshimiwa Etalanyi na wale wengine, Mheshimiwa SG, msiwe na wasiwasi. Sisi kama chama tunapanga chama ndiposa tuhakikishe kwamba chama kimesimama. Kutakuwa na mabadiliko kidogo ambayo tutafanya, mambo ya ngazi. Kwa hivyo tutakapoyaleta mkubali, kwa sababu nataka tuhakikishe kwamba chama kimesimama imara. Kitu cha mwisho, vijana ambao wote wamekuja hapa, najua kwamba Mheshimiwa Otuoma chama imekubali. Vijana watakapokwenda nyumbani leo wanunuliwe sukari kidogo. Wale vijana kutoka all the 7 constituencies hao watapata kitu warudi, na wale ambao watabaki msijali, tutaona vile tutaonana na nyinyi. Cha muhimu, watu wameongea mambo mengi sana hapa, mambo mengi sana hapa, lakini nyinyi vijana lazima msimame kuhesabika. Wengi wetu sisi tulichaguliwa tukiwa vijana katika miaka 26, nikiwa kansela. Leo mimi ni gavana. Hata wewe, hata watu wa Jobless Corner, usikae hapo ungojee maana ianguke kutoka juu. Jihusishe katika chama na twende mbele. Mnikubalie niseme hili. Mheshimiwa Odanga, nimesikia wale wengine wakisema ametoroka. Hapana. Mheshimiwa Odanga ni mwanachama wa ODM mkamilifu. Wale ndugu zetu nimevalisha kofia, nyinyi rudi. Tutaweka katika nomination. I can promise you, nomination yetu itakuwa free and fair. As long as we are in power, we'll make sure kwamba it's free and fair. Mambo ya two term na one term